Ya buku mbili iLife unaipata kwa buku mbili tu, Jumanisi unakunywa mdogo mdogo, haina hata haraka. Kwa buku mbili yako tu, ukitaka kuiona kabisa hapa na kununulia hapa kwa DJ utaiona. iLife kwa buku mbili tu. Naomba buku mbili hapa kwa DJ unaweza kuja kuipata.
Naitwa Fred Amadi, nimekuja hapa kuangalia timu yangu Simba Sports Club. Tunatarajia kuona wachezaji wengi waliosajiliwa kutoka Simba na wapo vile vile hapa kunavyotuona, tupo tunasubiria mchezo mzuri na imani kabisa ni wachezaji wengi waliokuwepo tutapata ushindi tu. Kama unavyoona watu wanazidi kuingia, na imani kabisa ni tutaujaza uwanja. Kwa kikosi hichi kilichosajiliwa msimu huu na wachezaji hawa, Yanga hapa hawezi kutia mguu. Akitia mguu lazima achukue 5, 4. Hizo ni halali zake. Timu yote ya sasa hivi sio timu ya kushiriki ligi kuu. Hii ni timu ya klabu bingwa. Kikosi cha timu ya ligi kuu ambacho kipo kilichochukua ubingwa. Kikosi hichi ni kikosi cha klabu bingwa. Yanga sio size yetu.
Mimi ni Jafari Rashidi, nimehudhuria kwenye tamasha la Simba Day. Simba naipenda kuliko hata maisha yangu, na uwanja kama mnavyouona unazidi kufurika. Simba tuna wapenzi wengi sana kuliko timu nyingine Tanzania. Kikosi kimekamilika kadiri kikosi kinavyoonekana. Yanga akitia miguu atakaa nyingi sana, sio tano tena, wanaweza akakaa hata saba. Waendelee kuomba, waendelee kuomba kama wanavyoomba. Simba imetimia kila idara, kwa wajipange.
Mimi nawaambia na nawahakikishia kwamba Simba ni timu kubwa na tumezoea. Furaha kwetu ni kawaida, kujaza uwanja ni kawaida. Mimi naamini leo tunawapa mafuriko ya kutosha. Watu waje uwanjani waone kikosi chetu, waone tulivyojipanga msimu huu. Yaani mimi naamini msimu huu tunatangaza ubingwa mapema sana. Tutatangaza ubingwa mapema sana kuliko msimu mingine yoyote. Tumeona kikosi chao Yanga hamna kitu, wameleta mabausa, Rambo, Mandondi, yani waje waone shughuli uwanjani hapa Taifa.
Siku ya leo kwangu ni siku kubwa ya furaha sana. Ni siku ambayo siwezi kuielezea furaha yangu ambayo iliyokuwepo ndani ya nchi yangu na mataifa yote kwa ujumla ambayo yanatizama mpaka sasa hivi kupitia Azam TV, kupitia Bongo5. Umeona bwana, siku ya leo binafsi tumewazidi wenzetu kwenye kila kitu. Mpaka muda huu tuliokuwa nao, unaona kikosi chetu cha wanawake ambacho sasa hivi kinapasha, kinajiandaa kucheza mechi mojawapo ambayo ni timu ya Simba. Katika makundi ya Simba, timu hii hapa ipo, wenzetu hawakuwa nayo. Wenzetu walianza kucheza na Bongo Movie, si Bongo nini, lakini sisi mpaka sasa hivi tunaanza na Simba. Kesho kutwa tunakuja, kesho Mtondogoo, wiki ijayo tunanunua Simba nyingine. Tutakuwa na Simba zaidi ya tatu ambazo zitakuwa zinawakilisha Simba. Huu ni mwendelezo mzuri. Pia nashukuru sana kwa serikali yangu kupitia kwa waziri wa michezo Dr. Harrison Mwakyembe kwa alichokizungumza jana, kimenitia moyo, kumtia moyo mwekezaji wetu, kutia moyo sisi mashabiki wa Simba kwamba serikali iko pamoja na sisi. Tunajua tuna serikali makini na tuna viongozi makini. Kwa pamoja, kwa umoja wetu kama Simba, tutakuwa pamoja kwenye kila hali.
Nawakilisha wanangu wa Manyara, nipo uwanja wa Taifa leo, nipo Simba wa Taifa leo. Naipenda sana Simba. Wanangu wa Manyara. Shangilia sana Simba. Wakilisha uwanja wa Taifa. Kikosi ya Simba kipo vizuri. Yanga waje uwanja wa Taifa tunawafunga. Kikosi cha Yanga nimekiona hakipo imara.